Mbali na hayo, wakazi wa eneo la Kiwanjani katika kaunti ya Isiolo wanalalamikia utupaji udongo kando ya mto na kampuni ya ujenzi wa barabara. Wakazi hao wanadai hatua hiyo imepinda mkondo wa mto na kuelekeza maji katika nyumba zao. Sasa wanaitaka halmashauri ya usimamizi wa mazingira kuchukua hatua na kukomesha uchafuzi huo.
Wakazi hao wanasema juhudi za kukomesha utupaji udongo kando ya mto zimeambulia patupu. Wanahofia kwamba maji ya mto kutoka nyanda za juu katika kaunti jirani ya Meru huenda yakasomba nyumba zao za makazi wakati wa msimu wa mvua.
Wametufungia barabara, wamefunga mahali maji ilikuwa maji ya mvua ikinyesha laga, kuna mahali ilikuwa inapitia kwa barabara. Wamekuja na mchanga yao ile wanatoa kwa barabara, wakitengeneza barabara, wametufungia barabara. Sasa maji ina barabara inakuja kwa mamboma.
Wakazi hao wanadai kuwa licha ya kuwasilisha malalamishi kwa maafisa husika wakiwemo wale wa serikali ya kitaifa, hakuna hatua zilizochukuliwa kukomesha uchafuzi huo wa mazingira.
Na katika maji na majaa nyumba watu hajalala jana, juzi hajalala. Kila siku sisi naomba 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 na asikii maneno. Sisi ni kampuni kubwa, nasemekana uende pali yote hata.
Hii maji ya kutoka huko juu ikishika hii barabara, hata hii mchanga yote itabebwa na hii watu yote itakuwa na hatari.
Mkurugenzi wa halmashauri ya usimamizi mazingira katika eneo hilo, Edward Meza, alisema malori ya kampuni za ujenzi yanayomwaga udongo katika kingo za mito yatanaswa na wenyewe kuchukuliwa hatua.
A problem which will affect both the environment and the people who will be settling there.